Ndiyo, acha tuanze ibada. Tasimama sote. Mungu Baba unayekaa kwenye vilele vya mbingu na nchi, tunaongeza Bwana kusema tena asante kutupa kibali cha kuweza tena kukusanyika katika hema lako. Tunasema Bwana asante kwa wiki nzima ambayo umetulinda, na sasa Bwana tumeingia hekaluni mwako kwa amani na salama yako. Baba yetu, tayari tumekuwa mahali hapa, maana umesema tunapokusanyika Bwana wewe unakuwa pamoja nasi. Ndiyo sababu tunakwenda kupandisha bendera Bwana, tukiomba uwe pamoja nasi, utawale mkutano wote mzima, uanze kama vile ulivyo mwanzo, hata utakapomaliza Bwana ukubali umalize pamoja nasi kama vile ulivyo mwisho. Baba, tunasema asante katika yote, hata na wale bado wangali njiani wamezuiliwa, tunaomba Bwana uruhusu waweze kufika katika hema lako na wakutukuze Bwana. Asante Mungu wetu, kwa sababu Bwana wayasikia maombi yetu na unakwenda kuyatenda sawa sawa na jinsi upendavyo Bwana. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tuomba, amen. Ndio tutakwenda kuimba wimbo wa msamaha kwenye namba ya 110. Mwamba uliopasuka ndani ndani yako nijifiche, maji maji yale damu ile itokayo mbavu zako, iwe dawa ya kuponya roho yangu na ubaya, kazi za mikono yangu haziwezi kukomboa, hata ningelia sana na kutenda kazi nyingi, singeweza kuokoka. Peke yako Mwokozi, singeweza kuokoka. Peke yako Mwokozi, ndani ndani yangu sina kitu, na unaushika msalaba, uchi mimi univike, sina nguvu nichukue, ni mchafu unioshe, wewe Mwokozi wangu, ni mchafu unioshe, wewe Mwokozi wangu, kwa maisha yangu yote, hata nikatoa roho, hata saa ya kuitwa mbele ya mfalme wangu, mwamba uliopasuka, nijifiche ndani yako, mwamba uliopasuka, nijifiche ndani yako. Amena. Tutasoma Zaburi ya 25 mstari wake wa kwanza hadi mstari wake wa 4. E Bwana, nakuinulia nafsi yangu. E Mungu wangu, nimekutumainia wewe, nisiaibike. Adui zangu wasifurahi Kwa kunishinda. Naam, wakungojao hawataaibika hata mmoja. Wataaibika watendao uhaini bila sababu. Ee Bwana, unijulishe njia zako, unifundishe mapito yako. Amen. Tunakwenda kuomba. Mungu wetu, Baba yetu, kama vile mpendwa Daudi anasema, Bwana nakuinulia nafsi yangu. Nasi Bwana tunakuinulia nafsi zetu, Mtakatifu Mungu wetu. Hakika Bwana uko Mungu nayejaa wingi wa rehema na fadhili. Bwana, tunakuja kwako maana tunajua uwe ni baba yetu na sisi ni wana. Bwana, tunakuja kwako maana tunajua wewe una uwezo na mamlaka ya kusamehe dhambi zetu. Bwana, utuhurumie. Yesu, utuhurumie katika yote ambayo Bwana tumeyatenda yasiyokupendeza hata kupendeza ndugu zetu. Tunaomba Bwana uturehemu kwa wingi wa rehema na fadhili zako Bwana. Tunanyenyekea mbele zako ili Mungu wetu upate kutuonyesha njia zako, utufundishe Bwana kuzishika, maana umesema Bwana tuzifate nyayo zako. Yesu wetu, tunakuja mbele zako Bwana, uturumie wakubwa kwa wadogo. Hakika tukustahili mchana wa leo hata kuliita jina lako, lakini kwa wingi wa rehema zako, kwa ajili ya upendo wako Bwana, ndiyo sababu tena tumepata kibali cha kukuita. Yesu wangu tusamehe, Yesu wangu tuhurumie. Bwana, wingi wa rehema zako watosha kwetu. Bwana, usipotusamehe ni nani atakayesimama kwenye mlima wako? Tunaomba Bwana uturehemu, na zaidi ya yote Baba, maombi yetu yapate kibali mbele zako. Tazama, wakati mwingine Bwana tunaenda kinyume ya mapatano tuliyoagana na wewe. Tunaomba uturehemu katika kuvunja mapatano yetu Bwana. Tunaomba utusamehe katika kutokuheshimu saa zetu Bwana. Tunaomba utusamehe, utuhurumie Mungu wetu. Baba, isingalikuwa sababu mchana wa leo tusione uso wako, isingalikuwa sababu mchana wa leo Bwana maombi yetu yasipate kibali mbele zako. Tunaomba utusamehe Bwana, tunaomba uturumie. Acha nyimbo zetu Mungu wa mbinguni, hata tutakapoziimba Bwana zipate tena kukubalika machoni pako. Tunaalika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ambayo ina uwezo wa kusafisha, ambayo ina uwezo wa kuponya. Hiyo damu ya Yesu Kristo iweze kushuka tena Bwana na kututengeneza Bwana, ili tuweze kuonekana kamilifu tena mbele zako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Baba yetu, maana wayasikia maombi yetu na unakwenda Bwana kutenda. Maana neno lako linasema Bwana, unapotusamehe tunakuwa huru mbele zako. Ndiyo sababu Mungu wa mbinguni tunasema tena Bwana utukuke milele. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tuomba, amen. Amen. Tutakwenda kukaribisha waimbishaji waweze kutuongoza katika zile nyimbo za vitabu. Karibu. Wengine tutasimama tumwimbie Bwana. Ebo niombe wapiga pendo wachukue pendo. Pendo naanzaga ona zinaanzaga kosa bakandida. Na tuko hapa. Biblia yangu inasema kwa vinumbi, kwa vinanda, kwa nzenze, siyui kwa filimbi tumsifu Bwana. Kumbe niombe wapiga pendo tuchukue pendo, wa makofi tupige makofi, na wengine tuweze kumtukuza Mungu wetu katika nyimbo. Karibu.
Turatangura n'ururirimbo rw'143.
143 Kiswahili.
Heri ya isi, Yesu ni wangu, yeye mchunga, mimi ni wake. Heri yakini, yote ni heri, roho na moyo nimeokoka. Yesu ni wimbo,
Shuhudia pendo la Mungu. Yesu, Yesu ni wimbo na raha yangu, nitamsifu hata milele, na nitamwona huko mbinguni. Yesu ni wangu. Yesu, Yesu ni wimbo na raha yangu, nitamsifu hata milele, na nitamwona huko mbinguni. Yesu ni wangu.
Amena.
Amen.
Turagenda kuri 144 iyi bikurikirana.
144.
Wana kisima cha
Mema ni upendo wa Mwokozi ukao ndani ya Yesu. Yesu amelifungua lango, lango zuri la mbinguni.
Kwenye mlango. Amen, amen. Mlango uko wazi, bali unahitaji wewe na mimi tuingie. Amena. Basi tunafika muda mwingine mzuri ambao ni muda wa kwenda kupokea wageni walio kati yetu. Basi acha nimkaribishe mchungaji Innocent aweze kutupokelea wageni. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya. Furaha iko. Kama tuna mgeni katikati yetu asimame. Bwana Yesu asifiwe. Tukutembelewa leo. Amen, amen. Ile mikono haiwezi acha narudia. Tumchapie makofi kama atatujulisha jina lake na mahali anatoka, na kama na huduma yoyote kanisani basi atatujulisha.
Araza kutumenyesha ahava n'ibikorwa akora mu ishengero.
Hello, hello. Murabivuge mu Cyongereza Kirundi wanje. It's okay. So my name is Gatsoni Abel, and I currently living in the Richmond area at the moment.
Avuze ko yitwa Jackson Ebo, akaba avuye muri umuhungu
Gatsoni, Fredericksburg.
wa Ebo, avuye muri Fredericksburg.
I am happy to be here,
Anezerewe no kuba ngaha,
and this is also another great opportunity for me to be able to witness the Word of God.
agashimira Imana kuko yamuhaye uburenganzira bwo kuza kumva ijambo ry'Imana,
Another time I'll be living here in Richmond for a little bit. I plan to
kandi ishobora kuba ngaha mu minsi mikeya muri Richmond.
try my best to come to every single service I can for the time being.
Birashika ko azoba ari ngaha umwanya wari wose azoba ari service.
Thank you all for having me here, and God bless you all. Thank you.
Nanezerewe mwebwe kumuronka, Imana ibahezagire cyane.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Tunasema tena karibu kwa
Godson. Oh, okay. Gatsoni.
Mungu amubariki.
Imana imuhezagire.
Hili ni kanisa la Free Methodist Church.
Iri ni ishengero rya Free Methodist, Free Methodist ishengero.
Tunapenda wageni sana
Turakunda abashitsi cyane
na tumefurahi tena sana kukuona.
kandi turanezerewe kukubona.
Na kama vile ametoka kuzungumza umemsikia,
Nk'uko aheje kubiganira,
tutaendelea kufurahi tena zaidi na zaidi tukiwa naye pamoja hapa.
tuzobandanya kunezererwa cyane kandi cyane turi kumwe ngaha ku minsi iza.
Na tunasema Mungu ambariki.
Kandi turavuga Imana imuhezagire cyane.
Tunawakaribisha tena nyinyi wote katika siku ya leo,
Turabakiriye mwese kuri uyu munsi, kuko twese turabashitsi kuri uyu munsi.
maana sote ni wageni katika siku hii. Basi tuchapie Mungu makofi ya ajabu kwa kumrudishia sifa.
Dukomera
Mungu awabariki.
Imana ibahezagire.
Bwana Yesu asifiwe.
Imana umunezero uriho.
Furaha ipo. Basi ninahitaji nisikie vigelegele vyako kwa Yesu.
Nagomba.
Amen, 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 amen. Kusimama tumsifu Mungu.
Turagiye duhaguruke duhimbaze Imana.
Daudi anasema nilifurahi Daudi
Dawudi aravuga ngo ndanezerewe, naranezerewe.
waliponiambia twende hekaluni mwa Bwana.
Bambwiye ngo tugende mu ishengero ry'Uhoraho.
Kwa hiyo mahali hapa ni mahali pa furaha.
Aha ni ahantu h'umunezero.
Usiangalie hizo shida uko nazo.
Nturabe ibyo bibazo ufise.
Sifu Mungu, mengine Bwana atashughulika.
Himbaza Imana, ibindi byose Imana irabyishura.
Amen.
Amen.
Basi tusimame tumsifu Mungu wetu, na baadaye tutakwenda kumwabudu.
Duhaguruke duhimbaze Imana, kandi mu kanya turagenda guhimbaza.
Na katika hali ya maabudu,
Kandi mu guhimbaza
mchungaji mmoja atapaza sauti
umukozi w'Imana umwe araza kudusengera,
na mkuu wa mama atapaza sauti.
n'umukuru w'abamama araza
Watatuombea kulingana na jinsi wataongozwa na Roho wa Bwana.
baza kudusengera nk'uko Imana ibarongoye.
Karibu tufuatane hivyo.
Kaze tukurikira nk'uko.
Imana ishimwe cyane.
Amen.
Kaze twese Tuimbe Imana yacu.
Niombe sasa, utaona tunaingia kwenye maabudu wa mikoa na wasogelea na mpatia mikono.
Kazi ya Bwana tuifanye kwa moyo, kazi ya Bwana tuifanye kwa moyo, bila kusukuma wala kubembelezwa jamani, bila kusukuma wala kubembelezwa jamani. Yeah.
Kazi ya Bwana tuifanye kwa moyo, kazi ya Bwana tuifanye kwa moyo, bila kusukuma wala kubembelezwa jamani, bila kusukuma wala kubembelezwa jamani.
Kazi ya Bwana tuifanye kwa moyo, kazi ya Bwana tuifanye kwa moyo, bila kusukuma wala kubembelezwa jamani, bila kusukuma wala kubembelezwa jamani. Yeah.
Kazi ya Bwana tuifanye kwa moyo,
Kazi